Wanawake wengi wamepita kwenye changamoto za maisha. Sababu kubwa ni kukosa pesa, kukosa chanzo cha kipato, kukosa uhakika wa maisha, kukosa mahitaji ya msingi, kukosa mambo ya muhimu yanayomwezesha kuweza kuishi. Wanawake ni miongoni mwa watu ambao wanakabiliwa na changamoto nyingi sana, hasa wanapokuwa katika mazingira magumu ya kimaisha. Kiangalia wanafunzi wanaoenda kusoma vyuo wakikosa mkopo, hasa wanawake, wakikosa matunzo na malezi mazuri katika upande wa mahitaji, wengi wanakuwa katika wakati mgumu wa kuweza kutimiza ndoto zao. Hao ni mama zetu wanaitwa wanawake. Hawa watu wanakuwa kwenye changamoto kubwa sana. Sasa leo nataka tuangalie madhara ya mwanamke kukosa pesa kwenye maisha yake. Madhara ya mwanamke kukosa pesa. Mwanamke kukosa pesa, kwanza inatengeneza kitu kinaitwa insecurity, kukosa kama ulinzi. Mwanamke akishakuwa katika mazingira ya ukosefu wa fedha anakuwa kama hajiamini, unaelewa? Anakuwa kama yani muda wote anaweza kufanya kitu ambacho sio kizuri, eh? Lakini pia mwanamke akikosa pesa anakuwa katika hatari ya kuingia kwenye vishawishi. Sawa, vishawishi. Wanawake wengi wameingia kwenye vishawishi kwa kukosa fedha. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba fedha ni jawabu la mambo yote, wengine wanasema fedha kupenda fedha ni shina la maovu. It's true at some point, lakini changamoto za maisha zikiwa kubwa, walio wengi wanakosa uwezo wa kustahimili. Kwa hiyo wanawake wengi wameingia kwenye vishawishi vibaya kutokana na kukosa fedha. Na kitu kingine kuhusu wanawake wakikosa fedha ni kwamba wanaluzi ile confidence ya maisha, wanapoteza ujasiri wa maisha. Mtu yeyote asiyekuwa na ujasiri anakuwa na nafasi ndogo sana ya kufanikiwa. Na mwanamke akiwa katika hali hii ya kukosa fedha huwa anakuwa kwenye wakati mgumu wa kuweza kutimiza ndoto zake. Lakini pia ukija kuangalia, ziko changamoto nyingine ambazo zinatoka kwa watu wenye biashara, watu wenye makampuni, watu wenye taasisi, watu wenye ajira. Watu wengi wanapita kwenye changamoto za ajira, hasa wanawake. Unakuta bosi ili ampatie nafasi ya kuingia kwenye kitengo mpaka amtengenezee mazingira ya kushiriki mambo yasiyofaa, kutoa rushwa ya ngono. Ndugu zangu, najua kuna mabosi wanatazama video hii. Kama we ni bosi na una tabia hizo, please, sio kitu kizuri. Mimi kama mwelimishaji ninaamini ninafanya hivi kwa ajili ya kusaidia watu kubadilika. I say, mtu ambaye Mungu amekubariki kipato, amekubariki fedha, usitumie fedha yako kumkandamiza mwanamke. Mwanamke ni kiumbe cha thamani sana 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 sana. Tumia advantage hiyo kufanyika baraka kwa wengine, sio kuleta balaa kwa wengine. Mwanamke akikosa fedha anakuwa kwenye hatari kubwa sana. Kwa hiyo ujumbe na ushauri ambao nautoa kwa wanawake, please, mwanamke pambana. Pambana, pambana, pambana. Fanya biashara, fanya chochote ambacho unaona kinaweza kikakuingizia pesa, fanya kazi halali, acha kuchezea mwili wako, acha kujiuza. Magonjwa mengi ambayo wanawake wanayapata mengi sana ni yanatokana na ukosefu wa fedha, walio wengi sana. Magonjwa mengi ya uzazi kwa wanawake yanatokana na mazingira namna. Ni kweli ziko tabia binafsi, huruka binafsi na kadhalika, mazingira na kadhalika, lakini nguvu ya pesa ina ushawishi mkubwa wa kumsababishia mwanamke awe kwenye hali ya kuingia kwenye dhambi au kwenye matatizo au kwenye makosa au kwenye changamoto. So jitahidi wewe mwanamke kupambana, tafuta kazi. Kama wewe una kipaji, tumia kipaji chako, jiamini, jikubali, pambana, inawezekana. Kuna watu wamefanya mambo makubwa sana hapa Tanzania. Kuna mawaziri ambao ni wanawake, mpaka rais wetu naye ni mwanamke, si ndio? Sasa kama wanawake wameweza kufanya, hata we pia unaweza. Kuna watu wamefanya mambo makubwa sana duniani. Akina Oprah Winfrey wamewahi kufanya mambo makubwa sana. Kuna watu wengi wamefanya vitu vikubwa. Madam Esther kwenye Biblia anazungumziwa kama malkia ambaye naye alikuwa ni miongoni mwa watu waliotengeneza headline kwenye Bible. Sasa maana yake Mwanamke usiwe mnyonge, usikubali kuwa mnyonge. Mwanamke pambana, inawezekana kabisa kumiliki nguvu ya pesa as a woman, inawezekana. Kila mtu ana haki ya kufanikiwa, hakuna mtu ambaye hatakiwi kufanikiwa. Wewe hapo una haki ya kufanikiwa, wanaume wana haki ya kufanikiwa na wanawake wana haki ya kufanikiwa. Kila mtu amiliki fedha. Hii ni jambo la muhimu sana. Kama wewe una mtu wako, una watoto wa kike unawalea, watengenezee mazingira ya kuamini kwamba inawezekana kumiliki fedha. Usiwaaminishe kwamba wao tu ni watu wa hovyo, watu wa nyongeza, watu wa ziada. Hapana, hakuna mtu wa nyongeza duniani. Mungu hajaumba mtu wa nyongeza. Tushirikiane wote kwa pamoja kuinuana na sio kudidimizana. Jinsia zote tushikane mkono kwa pamoja, tunaweza, kwa sababu anasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Naamini kuna kitu umejifunza. Hebu niambie kwenye comment, unadhani ni nini kifanyike kwa wanawake ili waweze kuinuka, waache unyonge, waanze na wao kujishughulisha na kupambana? Nini kifanyike ili tuweze kuinua kizazi cha wanawake majasiri wanaoweza kumiliki vitu vikubwa na mafanikio makubwa? See you next time. This is Festo Amos.